Tumesema ya kwamba gari ukianza gari, before uanze gari, before uingie ndani ya gari, make sure unazunguka gari mara ngapi? Tatu. Sawa sawa? Make sure unazunguka gari mara ngapi? Three times. Sawa sawa? Three times unaanzia wapi? Unaanzia kwa co-driver pale. Uzungukie nyuma. Ukuje mpaka wapi? Hapa mbele. Tena uzunguke mara ngapi? Tatu. Kwa nini uzunguke gari mara tatu? Unaangalia wheels iko sawa, side mirrors iko sawa, body iko sawa, rangi imetoka hivyo. Sawa sawa. Hiyo ni mara ngapi? Tatu. Na pia unaangalia kama iko na any leakage hapo chini. Sawa sawa. Ndio maana nakwambia when you park a vehicle, make sure unapark mahali penye kama kuna nyasi, kwa nyasi asubuhi. Sawa sawa. So tukitoka ukiamka asubuhi ukiangalia utaona kama ilikuwa na leakage ama hapa hapana ya oil. Sawa sawa. So nataka tuangalie sasa external, eh? We have two types of inspection, tumesema ni external and internal. Sawa sawa. Tunataka tuanze na external. External, kitu ya kwanza ya kuangalia, kitu ya kwanza, main part ya gari. Before tuende kwa body. Main part ya gari ni hii. Wheel. Wheel. What is a wheel? A wheel is a combination of a rim, a tube and a tire. A tire is outer rubber. A tube is inner rubber and then a rim is a metallic. Yenye na hold that tire and a tube. Sawa sawa. So kwa hii tire tunaangalia nini? Hii tire tunaangalia kama tire treads zimeisha. Sawa sawa. Tire treads ndio tunaangalia sana sana. Once hii tire treads zimeisha hizi, hii inaitwa kwa Kikuyu tunasema bano bano. Si ndio? Ni mabano bano hizi. Sawa sawa. Kama zimeisha bila shaka gari ni mbaya. Uende ubadilishe. Sawa sawa. Hii zinasaidia nini? Hizi tire treads zinasaidia nini? Zinasaidia once ukifinya brake inakusaidia kufinya kushika pale kushika brake. Once kama imeisha ukifinya brake itakuwa ina slippery mode. Sawa sawa. Na pia kwa hiyo wheel tunaangalia rim. Rim tunaangalia kama iko na crack yoyote. Sawa sawa. Kama iko na any crack rim, kama iko na any crack, make sure unabadilisha hiyo rim because na inakuanga more worse than kitu kingine. Sawa sawa. Kwa rim kumbuka ndio inashikilia gurudumu yote. Sawa sawa. Na iko na nuts. Sawa sawa. Na hizo nuts make sure ziko tightened vizuri vizuri. So once tumeanza kutoa hizi gurudumu ndio tutakuwa unajua nuts nawekwa aje, hiyo na nini inakaaje. Sawa sawa. Na brake pads na brake disc. Sawa sawa. So tutakuwa tunaziangalia wapi? Pale. Sawa sawa. Next part kuna hii mirror. Make sure mirrors zimeadjustiwa according to your height. Sawa sawa. Unajua ukiingia wewe kwa gari Peter, si kama Helen ataingia. Sawa sawa. Wewe ni mrefu, Helen ni mfupi. So mkiingia kwa gari, make sure when you adjust the mirror, make sure you adjust according to your height. Sawa sawa. Usitumie mirror ya huyu. Sawa sawa. Because huyu alikuwa anaona si vile wewe utaona. Sasa utamshinda. Sasa nikiingia hapa sasa kwa gari imeadjustiwa hivi. Imeadjustiwa kulingana na instructor aitumie. Sawa sawa. So kama imeadjustiwa kulingana na instructor, pia mimi nikiingia lazima ni adjust kulingana na mimi nitaingia. Kwa sababu mimi ni mfupi, lazima ni adjust kulingana na mimi. Now make sure that hii side mirror una make sure umeadjust according. Unaona ukiangalia kama uko ndani, unaona hapa mwisho. Sawa sawa. Unaona mwisho wa gari yako? So ukiwa hapa itakuwa rahisi kwako kama unaenda kwa barabara, itakuwa rahisi kuendesha gari kwa barabara. Lakini once umeadjust imetoka kwa hii gari nje, utafeel gari haiko sawa. Ama utafeel iko katikati ya barabara na ilhali hauko katikati ya barabara because hauoni gari yako iko wapi. So make sure you adjust kulingana, unaona mwisho wa gari yako na unaona the object yenye iko nyuma yako at 45 degrees. Sawa sawa. So adjust side mirror also is adjusted by a 45 degrees, an angle of 45 degrees. Yaani unaona the object yenye iko nyuma with an angle of 45 degrees. Hii ndio inaonanga direct ya rear mirror ya ndani. Sawa sawa. Hii inaona the full object yenye iko nyuma yako. But inaonanga nusu. Sawa sawa. Kitu kingine ambacho tunaangalia hii windows and doors. Sawa sawa. So make sure ukiingia kwa gari, make sure hii windows inafanya nini? Inafunguka na inafungika. Sawa sawa. So hapo kuna mirror adjuster. Sawa sawa. Kuna mirror adjuster hapa na kuna window opener and window closer. Sawa sawa. So kuna hii ni ya madirisha. Sawa sawa. Kama unataka kufungua madirisha unatumia gani? Hivi. Sawa sawa. Tuko pamoja? Kama unataka kufungua hii natumia hii. Sawa sawa. Kama unataka kufunga unainua juu hivi. Sawa sawa.
Hii ndio inafungua dirisha. So make sure hii dirisha inafungua inafungika. Sawa sawa. Na make sure nikifunga hii mlango, make sure inajifunga. Sawa sawa. Make sure ina lock. Sawa sawa. Make sure ina lock. Ina lock. Tuko pamoja? Once umejua ina lock, na make sure kama ime lock, make sure uki unlock, make sure inafungua. Tuko pamoja? So make sure iko in a proper working condition. Tuko pamoja? Kitu kingine ambacho tunaangalia hii body. Body ya gari sasa yote ikiwa full. Make sure kwa body tunaangalia usafi wa gari. Sawa sawa? Usafi wa gari. Iko na kwaruzo yote. Sasa kama iko na kwaruzo yote, make sure na angalia mapema before mambo yaende happen kwema mabaya. Sawa sawa? Kitu kingine ambacho tunaangalia hii kioo inaitwa nini? Hii ambayo inaitwa ngaje? Hii ambayo inaitwa aje, Espon? Hii kioo ambayo inaongelea hii kubwa inaitwa aje hii? Inaitwa wind? What's the main function of a windscreen?
Kusaidia wewe kuona mbele.
Ati kusaidia kuona mbele. So kama hii windscreen haiko, sasa kama hii windscreen haiko hauwezi kuona mbele.
Prevent.
Inazuia pia nini upepo.
So the main function hii kwa inaitwa windscreen. So which means inasaidia kusaidia hiyo ina protect your upepo. Sasa it protect you direct way wind. Si ati inasaidia wewe uone mbele. Sawa sawa. So inasaidia hiyo upepo yenye inakuja isikuumize ndani ya gari. Tuko pamoja? So make sure windscreen is always clean. Clean. Na kama iko na crack yote, make sure unaibadilisha, unaweka ingine because the dangerous instrument kwa gari. Sawa sawa. Once hii haiko sawa, bila shaka kusababisha ajali itakuwa haraka haraka. Ndio maana unakuambia make sure iko always clean. Sawa sawa. Na iko windscreen kuna hii kitu inaitwa nini? Hii inaitwa ngaje? Inaitwa what? What's the main function for wiper?
Ya kuclear windscreen, kutoa uchafu.
Ya kusafisha windscreen. Windscreen. Sawa sawa. So make sure hii wiper inachapa in all motion. Iko na motion ngapi? Tatu. Sawa sawa. Kuna motion number one. Once umeweka hii motion, nataka niangalie kama nimeweka nimegurumisha gari, make sure inawasha in three motion. Sawa sawa. Hii ndio wiper switch ya ndani. Sawa sawa. Inakuanga upande gani? Wa left. But ina change kulingana na gari yenye umepata. Sawa sawa. Kuna nyingine upande wa right, but hii tunakuanga upande wa left. So make sure ukiteremka chini hivi inachapa in slow motion. Unaona inaenda yenyewe inasimama, inasimama. Tena inaamuka yenyewe. Ukiteremka ya pili inaonyesha nini? Medium. Which means inaenda pole pole. Ukienda mara ya tatu ya chini, hiyo ni fa. Sawa sawa. So make sure inachapa in all motion. Na inaendanga in all motion wakati mvua vile inaenda. Sawa sawa. So ukiweka juu hivi utakuwa na hizi unaizima. Na ukitaka kusafisha hii windscreen unafanya aje? Na maji. Una press hii wiper switch huku ndani, usiweke kwa maji itamwagia. Una press hivi ndani, na inafanya nini? Yenyewe inaosha, unaona? Yenyewe inaosha. Sawa sawa. So ikiosha yenyewe itasimama. Itasimama. Sawa sawa. Na tukiwa kwa hii wiper switch iko na kitu kama ka switch hapa. Unaona? Once umepress hii, hiyo ndio kuwasha nini? Ya nyuma. Unaona kuna wiper ingine nyuma? Inaosha hiyo ya nyuma. Sawa sawa. Umeona? So kwa mimi nifanye nini? Nifanye hivi. Sawa sawa. Yeah. And then kuna kitu ambayo ingine nataka tuangalie nje ndio tuende ndani. Kuna nini ingine ya nje ndio nataka tuangalie? Kitu ingine ya nje ambayo ningependa kuangalia ni number plate. Sawa sawa. Number what? Number plate. Make sure gari iko na number plate. Make sure gari iko na number plate. Hii ndio number plate kwa watu wote. Ile, sawa sawa. Namba nyingine kwa nyuma. Unajua number plate inaweza toka kwa gari yako ikaanguke bila kujua. Sawa sawa. So make sure unaiangalia vizuri. Unaangalia vizuri. Tuko pamoja? Na hii inaitwa external inspection na lights.
The lights.
Lights mostly iko na light switch hapo ndani. Sawa sawa. So nataka tuangalie lights zote. Sawa sawa. Gari iko na taa ngapi? Gari yetu iko na taa ngapi? Saba. Sawa sawa. Taa ngapi? Saba. Kuna full light, dim light, indicator light, reverse light, brake light, parking light and number plate light. Hiyo ndio gari iko nazo. Na number plate light inawaka wakati umeweka parking light. So inakuanga automatic. Once umeweka parking light, number plate inawaka automatic. Brake light inawaka wakati umefinya brake, ndio brake light itawaka. Reverse light itawaka wakati umeweka tu reverse gear hivi, na reverse light inafanya nini?
Inawaka. But hii taa za mbele zote lazima uwashe. Sawa sawa? Kuna indicator. Kuna hii indicator switch, eh? Ah, kuna light switch. I hope kila mtu anajua, si ndio? Watu wameendesha gari. Mnajua light switch, si ndio? Light switch ndio hii. Once imepeleka juu, inaonyesha indicator wapi? Ya upande wa left. Nikiteremka chini ya huku. Sawa sawa? Ya kuonyesha kama na indicate kuingia right. Nikiwa katikati nitakuwa nimeizima. Hii switch nikisongesha mbele, nitakuwa nimefanya nini? Nitakuwa nimeweka nini? It's not full light. Itakuwa nimeweka parking light. Sawa sawa?
Kuna variation
Uko pamoja? Zinaingia sawa sawa. So kama nataka kuweka hapo full light, lazima nitumie hii nini? Switch. Sawa sawa. So once nimepress hivi, hiyo nimeweka nini? Dim light. Sawa sawa. Na once nimemalizia mwisho, ndio nawaka nini? Full light. Ukiangalia pale utaona imewaka full light. Sawa sawa. So once unazungusha nini? Hii ndio unacheza nayo. Sawa sawa. Tuko pamoja pale. Na utapata mwingine anauliza mwalimu, pass unaweka aje? Ama flashlight unaweka aje? Una press hii kitu unazungusha hii hivi pole pole hivi. Sawa sawa? Hivi. Hivi ndio kuweka nini? Flashlight. Tuko pamoja pale? Tunaelewana? Peter, tuko pamoja pale? Sawa sawa. So, nataka tuangalie vitu zenye ziko kwa bonnet hapo mbele. Sawa sawa. Bonnet, tunataka tufungue bonnet, tuangalie vitu zenye ziko internal sasa. Internal ya gari. Tuko pamoja? Ndio tujue hizo vitu ni nini nini haswa yenye ambayo tunataka tuangalie kama sisi tunaweza kuendesha gari. Si ati vitu zingine za kuangalia na mechanic, ni wewe mwenyewe ndio utakuwa unaziangalia, ndio maana inaitwa basic mechanic. So hii ndio ya kufungua bonnet. Sawa sawa. Unaona penye iko? But magari na fari, eh? Kuna ingine inakuanga hapa chini. Unaona penye kuna hii fuel tank, hii nini? Switch ya fuel. Kuna kuanga na ingine hapa ya bonnet. Lakini yetu iko wapi? Ndio hii hapa. Sawa sawa. So once nimepress hivi, nitakuwa nimeamsha nini? Bonnet. Peter, nifungulie bonnet. Nifungulie bonnet. Okay. Funga, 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 finya. Yes. Aha. Haya. Nataka kila mtu ajifunze kufungua hiyo bonnet, haikuangi rahisi. Unaingiza mkono pale, kuna switch iko pale, unainua juu. Unaona hapo, inua juu. Hivyo. Sawa sawa. Kila mtu amekaona hapo kakitu haka. So once umeingiza hapo mkono hivi, unainuanga hii. Sawa sawa. Sasa ukiinua hivi ndio unafungua bonnet. Sawa sawa. Tuko pamoja? So hii ndio bonnet yetu ya gari yetu. Sawa sawa. Hii ndio bonnet. Na bonnet inakuanga the most important thing. Sawa sawa. The most important thing kwa gari sasa. Sawa sawa. Hapo ndio utapata kuna engine, kuna vitu kadha kadha pale tunataka tuangalie hapa. Kwa pamoja. So tunaanza kitu ya kwanza ambayo tunaangalia nayo, tunaanza na fluids ya gari. Sawa sawa. Fluids ya gari. Kuna fluids mingi kwa gari. Kuna hii inaitwa washer fluid.
like fluid
Washer fluid ni nini?
ya wipers,
Washer fluid ni ile ya kuosha nini?
wiper, windscreen,
Windscreen. Sawa sawa. Inaitwa washer fluid. Sawa sawa. Na hii washer fluid si ya kujaza mpaka kwa mdomo. Sawa sawa. Once umejaza mpaka kwa mdomo itafanya nini? Haitafanya. Sawa sawa. Hata ukikula sana ushibe unapumua. So pia lazima ikuwe na iko na full na kuna empty chini. So lazima maji ifike wapi? Hapa. Na hiyo washer fluid itakuwa inawekwa kasabuni kidogo lakini ka liquid. Sawa sawa. Usiweke omo ama ya kipande, utakuwa umeblock nozzles zitakuwa maji na kasabuni kidogo ka liquid.
So ni maji tu unamwaga.
Sawa sawa. Ile ya kusafisha windscreen. Sawa sawa. Na kuna hii. Hii inaitwa ngaje?
clutch,
Hii ndio brake fluid. Sasa hii gari yetu haina brake fluid kando na power steering fluid kando na clutch fluid ka zinatumianga the same.
clutch the same,
Sawa sawa. Hii inatumia the same, iko tu moja. So hii ndio inatumia power steering na bado inatumia nini?
brake,
Brake na bado ndio clutch fluid. Sawa sawa. So make sure that hii imejaa ule. Sawa sawa. Make sure iko sawa.
iko na level, iko na level.
Eh? Brake fluid. Sawa sawa. Sawa sawa. Iko na level yake. Hapa ni full, hapa ni max na hapa ni min. Sawa sawa. This is maximum and minimum. Tuko pamoja? Tukitoka hapa tunaingia kwa hii engine ya gari. Hii ndio engine ya gari. Kuna hii kitu. Hii ndio kufanya nini, inaitwa nini?
Engine oil.
Inaitwa engine oil, ndio inaingiziwa hapa. Hii ndio inlet ya engine oil. Engine oil. Outlet iko chini? Iko chini. So hii inaitwa nini? Inaitwa dipstick. Dipstick ni nini? Dipstick ni hii ya kumeasure the level of the oil.
Oil.
The oil.
Na unashauriwa ya kwamba when you are measuring the oil, make sure gari imefanya nini? Imesimama. So, make sure gari kama uchangurumisha. Sawa sawa. Once kama uchangurumisha gari ndio utameasure ujue the exact oil level. Lakini once nimegurumisha gari, is either level ita rise ama itashuka because kucirculate the system ya gari. Tuko pamoja? So once kama gari imecool, imeamka asubuhi, make sure imeisha kwanza utajua level yake. Na hii nini yetu iko na vitu viwili. Sawa sawa. Anybody with a tissue? Anybody with a tissue to Yes. Aha. So nataka tuangalie level ya oil. Nataka tuangalie how to measure the level of the oil. Sawa sawa. So nataka tuipanguse tuone inaendangaje. Sawa sawa. So once nimeipangusa iko hivi clear, utaona iko na level ngapi? Mbili. Kuna hii inaitwa ni inamaanisha nini? Full. Unaona kila mtu hapo? Hii, unaona? Hapa ni full na hapa ni empty.
Then
Sawa sawa. So once simepangusa hivi umeona kila iko clear. So once una dip in, sawa sawa, unaweka yote, alafu unatoa, ndio utajua the exact level of the oil. Ukiangalia oil yangu because gari imemove, unaona imerise. Sawa sawa. But once gari kama imecool, haijaungurumishwa, utapata the exact the level of the oil. Na kitu ambayo nataka mjue nyi wanafunzi hivi, oil huwa haiishi kwa gari. Sawa sawa. Unajua kuisha kwa gari? Oil huwa haiishi kabisa kwa gari. Sawa sawa. Unless kuna leakage. Lakini oil huwa ina expire. Huwa ina expire. How do you know that the oil has expired? Utajua oil ime expire kama kunapo nini yake. Siku hizi kuna automatic eh? Ukienda kwa mechanic unapewangwa nini? Hapo nini yake nini mileage ya kwenda. Kama ni ya diesel inaendanga 3000 kilometers. Petrol ni 5000 kilometers. Napeleka inapandishwa nini? Oil. Sawa sawa. So italingana ni 5000 kilometers. Ikifika unaenda kubadilishwa oil. Sawa sawa. Tuko pamoja pale. So tukitoka pale tunaingia kwa hii. Hii inaitwa nini? Coolant. Coolant. Sasa kuna hii hapa ni kuweka nini?
Coolant unaweka hapo.
Unaweka hapa mwapi? Hapa ni coolant, hapa ni maji. Sawa sawa. Sio inakuanga double. Hii ni ya double. Sawa sawa.
Hiyo ni double.
Yeah, hii ni ya maji na hii ni ya coolant. Sawa sawa, lakini zinaenda mahali pamoja.
Sinaona hii ni coolant.
Sawa sawa. Yote ni coolant. Tuko pamoja. Lakini unaweka unaweka huku.
Cause ni coolant inatokanga hapa chini ndio inaingia hapa unajua.
Ya sasa unaweka huku pia unaweka maji.
Coolant pekee.
Sasa unajua kuna mwingine anataka kuweka maji, utawekea hapa.
Maji inafanya engine rust shida unajua ni coolant inazuia.
Ndio maana nasema hivi, mbona magari mengine yanatumia double maji na coolant. Unapata coolant once imekuwa overheated. Sasa ikiwa ime heat, unajua inakuwa kama inakuwa in vapor form. So ikiwa in vapor form, maji inasaidia pale. Sawa sawa. But once watu wengi wanatumia siku hizi coolant kuliko maji juu ya rusting ya engine. Sawa sawa. Once umetumia coolant, hii badala ya kuenda kuweka rusting inasafisha. Ndio maana nasema apart from the coolant to cool the engine, also it acts as a cleaning agent. Sawa sawa. Nikifungua hii coolant, sasa hii iko very hot kwa sababu nimesema hapa never open when it is hot. So sasa it is hot, siwezi nikaifungua because gari imemove. Sawa sawa. So once umeipata kama haijakuwa hot, ukifinya hii kitu utaona hii coolant vile inafaa, vile inakaa. Kama ilikuwa na uchafu utaiona hapa. Sawa sawa. Utaona color yake inakuwa gani. Sawa sawa. Utaiona hapa. So make sure ukiamka asubuhi, make sure hapa imefanya nini? Imejaa. Tuko pamoja, imejaa mpaka wapi? Kwa mdomo. Tuko pamoja. Ndio utajua uko sawa. Uko sawa. Sawa sawa. Before tuende huku kuna
Sasa unasema tu inaweza wekewa tu hapa peke yake.
unaweza wekewa hapa hapa. Hapa ni kuna sawa sawa. Sasa unaweza wekewa hapa, mweke wapi? Hapa.
Hapa ni maji.
So niko na nini mbili. Sawa sawa.
Inaruhusiwa kuchanganyikana na maji.
Yeah. Sawa sawa. Yeah. So kuna hii kitu hapa chini. Unajua hii kitu tolosa hii inaitwaje?
Belt. Inaitwa nini belt?
Alternator.
Oh, hiyo kitu.
Eh, alternator.
Oh, alternator, belt.
Hii ni alternator. Ndio hii sasa. Hiyo tena mpaka hapo chini. Hiyo sawa sawa. Sasa hii ndio ina generate energy. Sawa sawa. Inaitwa alternator ambayo ina generate nini? Energy. Na hii energy inawekwa na nini?
But
Na battery. Sawa sawa. So energy inaproduciwa na hii inawekwa na nini? Sasa hii ndio ina supply kwa gari yote, battery. Sawa sawa. Na hii battery yetu inaitwa nini? Dry cell. Dry cell inaonyesha tu only colors. Sawa sawa. Inakuanga green. Utapata hapo sasa hii inaonyesha nini? Ni green. Ikiwa mbaya inakuonyesha nini? Red inaonyesha nini?
Kucharge.
Charge the battery. Sawa sawa. Once iko colorless, imegeuka hapa, imekuwa colorless hapa, inaonyesha nini? Badilisha battery, imeharibika. Sawa sawa. Change the battery. Sasa once umeona hapa iko colorless, inaonyesha nini? Hapa inamaanisha nini? Please do what? Change the battery, imeharibika. Unajua hii huwezi ukaweka maji. Hii ikiharibika ni kutoa. Ni kutoa. Sasa labda kuna mwanafunzi mwingine ataniambia mbona hii imefunikwa na hii haijafunikwa. Si ndio? Labda kuna mwingine ataniambia mbona hii imefunikwa, hii haijafunikwa. Mbona Steve?
Hiyo ni neutral, hii ndio
Ati hii ni neutral? Hii ni live.
Kuna positive na hii ni negative.
Hii ni negative na hii ni positive. Mbona imefunikwa? Mbona hii imefunikwa? Mbona hii haijafunikwa?
Okay, juu uki interchange kuna fuses zote zitachomeka kwanza na ni ngumu sana. Fai ku interchange ndio differentiate ujue, na pia wires ziko na colors.
Siko na colors.
Eh, unafaa kujua.
Ah, mimi nimeuliza mbona hii imefunikwa na hii haijafunikwa? Mimi nimeuliza hivyo. Mbona hii imefunikwa na hii haijafunikwa?
Inaenda kwa earth. Hii inaenda kwa earth. Kwa kodi yote.
Kitu imefanya ambayo imefunikwa ni hii gari. Hii ni mabati. Sawa sawa? Hii yote ni mabati. Once nimeiweka hapa chini na hii na hii ikuje ikakuzue hapa, gari itachomeka. Tuko pamoja? Gari itafanya nini? Itachomeka juu ya shock. Sawa sawa? Umewahi chukua waya ukachukua ukaconnect hapa na hapa? Unaona vile inakuanga? So once imekuja gari kama inaenda, once imeshika kwa hii mabati, gari itachomeka. Sawa sawa? Juu hii ni positive na hii negative, zikikutana pamoja zitafanya nini? Zitachoma. Sawa sawa? Ndio maana utapata hii iko open juu hivyo, lakini lazima ifuniko inasaidia. Sawa sawa? Then kutoka pale tuko na kitu ambayo inaitwa, hii inaitwa nini? Air cleaner ama air conditioner. Sawa sawa? Air cleaner ni haka kitu. Haka. Sawa sawa? Hii ndio inaitwa filter. Sawa sawa? So once hewa imetoka chini hii, hii ndio inachukua hewa. Sawa sawa? Once imetaka hewa inakuja wapi? Hapa na kuna nyingine inakujianga chini. So ina filter kutoka hapa. Sawa sawa? So once umeenda pale kwa gari, once umeingia kwa gari, unaweka hewa lakini inakuja na vumbi, bila shaka hii ndio haifanyi kazi yake. Sawa sawa? So make sure ukiingia kwa gari, make sure ukiangalia kama hii haifanyi kazi, make sure inabadilika, kwa inabadilishwa. Sawa sawa? Tuko pamoja? Hiyo ndio unajua tu ni mbaya kama inaleta hewa mbaya kwa gari. Sawa sawa? Hiyo mko pamoja pale, si ndio? And then kuna kitu kingine ambayo ya mwisho ndio ningependa tuangalie. Kuna kompyuta ya gari, hiyo ndio fuse, penye fuse inakaa. Sawa sawa? Inaitwa nini? Kompyuta ya gari. Inaitwa kompyuta ya gari. Sawa sawa? Yes,
Haiko vizuri
Sasa alafu kuna hii. Inaitwa ni kompyuta ya gari hii sasa.
motherboard.
Hii sasa ndio gari. Sawa sawa? Hii ndio gari. Hii hautaona ati kila mechanic anatengeneza hapa. Sawa sawa? Hapa ni engineer ndiye anatengeneza. Sawa sawa? Kwa iko na views, eh? Once nimemfungulia hapa hivi. Unaona vile inakaa? Hata ukipeleka kwa car wash, hii inakuanga maintain. Sasa hii inakuanga always maintain na ile. Because hapa hii yote once umekuja uka interchange hapa fuse moja, unachoma gari. Once ume interchange tu fuse moja, unachoma gari. Hata haka kitu kadogo haka ukaona tu kadogo, ni kadogo ndio, lakini uki interchange upeleke kwingine, umechoma gari yote.
What about kama sasa ikiharibika na engineer au?
Wapi? Hapa ni electrician ndiye anatengeneza, sawa? Electrician yako kwa hii. Sawa sawa? So lazima kutukue na yeye. Lazima kuna mtu electrician wa gari. Sasa wa kujua vile gari na move. Sawa sawa? Tuko pamoja pale. Any question from there? Any question? Any question from there? Steve, any question? Kwa sawa? Any question? Peter? Hauna?
Helen, kuna swali? Hauna swali lolote? Mbona hauna swali? Swali?
Pia tunaona kama kuna components nyingine.
Comment nyingine. Yenye sija name. Kwa sawa, si ndio? Helen, swali? Umeona vitu zote? Make sure air condition iko in proper condition, make sure battery iko in proper condition, lakini utaiona pia pale kama battery iko na shida unaiona hapa pale kwa dashboard. Sawa sawa. Siku hizi na indicate pale kwa dashboard, kwa dashboard. Sawa sawa. Utajuaje kama battery ni mbaya na alternator ama alternator ndio mbaya? Utajuaje? Utajuaje alternator ni mbaya ama battery ni mbaya?
Betri umesema inakuwa color.
Betri ikikuja green. Ni green.
Na kuna ingine yenyewe haina color.
Colorless.
Wengine haina color, utafanyaje?
Itapiga.
Haitapiga. Sawa sawa. Once umeona starting kwa gari haifanyi, bila shaka ni fuse. Sawa sawa. Na kama umeona starting haifanyi, tembea kwa gari yako na soda ya Coke. Coke. Ndio maana unapata gari mingi ziko na soda ya Coke. Mbona unakuwa na soda ya Coke? Kusaidia hapa. Wanawekanga hapa, unamwaga hapa ina kwa hiyo rusting kama iko. Sawa sawa.
Kumwaga tu.
Eh, unamwaga tu hapa. Sawa sawa. Inakusaidia. Sawa sawa. Na ukitaka kujua alternator ndio ambayo utafanyaje? Utaona betri iko na moto, but hiyo hai generate power. Sawa sawa. Ndio utajua alternator ndio mbaya. Ndio mbaya. Tuko pamoja pale. Lakini hizo vitu mingi most ingine ya ndani ndani utaambiwa na mechanic. Tuko pamoja pale. Sawa sawa. Helen, swali sasa? Kuna swali? Tuko pamoja. Kitu ya mwisho ningependa kumalizia ni make sure bonnet iko always closed. Make sure bonnet iko always closed na boot. Sawa sawa, ya nyuma. Tuko pamoja, make sure it's always closed. Respond, swali? Kuna swali? I hope kila mtu ame understand mambo ya basic mechanic. I hope the next lesson ndio tutakuwa tunaangalia mambo ya kutoa gurudumu, kufanya hizo vitu zingine za ndani. Sawa sawa. Ndio the next lesson on Friday tuta meet tuone itakuwaje. Sawa sawa. Itakuwa the next what? Lesson. Sawa sawa. Nimefurahia sana. I hope Peter nitakuangalia pale in practice. Sawa sawa. Niambiwe ni